Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunahamia kwa Dar es Salaam Young Africans. Nimekwambia tunakimbizana na muda sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongeza fedha kuelekea kwenye mechi ya fainali.
Sasa nitumie jukwaa hili hili kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri. Lakini kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa mikakati hiyo, lakini pia Wallace Karia kama mtendaji mkuu sasa wa masuala mazima ya soka, rais wa soka ambaye sasa anatakiwa ayashikilie majukumu haya yaliyotolewa na rais kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda na ndege vizuri, naye akazungumza.
Tukirudi swala jingine, tunawapa pongezi Yanga, wameibeba Tanzania, wameibeba Afrika Mashariki, kwa sababu na marais wenzangu wa Afrika Mashariki wamenitumia kupongeza Yanga. Tunashukuru kwa hilo. Lakini tumepewa tena kazi ya kufanya na mama. Mama amesema tuwasaidie, tuhakikishe kwamba tunashirikiana nao, tunaweza kufanya vizuri katika ule mchezo wetu ambao utachezwa hapa. Lakini baada ya hapo atatoa ndege ya kubeba wachezaji pamoja na mashabiki kwenda Algeria. 28 hapa tarehe 3 kuu. Kwa hiyo ukiangalia pia itabidi bodi ya ligi na secretariat ya TFF kwa maana idara ya mashindano waangalie jinsi ya kuadjust mashindano ya kwa hiyo watayafanya hayo, lakini jambo lililopo na wasaidizi wa mama tayari walishanifuata wakaniambia niwatafute Yanga tutoe taarifa kwamba Yanga programu yao wanataka waondoke lini.
Anaitwa rais wa TFF Wallace Karia.
TFF
Wallace Karia anazungumza hivyo. Sawa, wamepewa ndege wananchi. Wameongezewa fedha wananchi hao, na hatari sana yani. Mambo ni mengi dani. Yani mambo ni mengi. Yanga wanaenda kuvuna pesa ndefu. CAF wameongeza mkwanja kwa washindi ujue. CAF wameongeza pesa ya zawadi kwenye michuano ya CAF 2022 2023. Bingwa wa CAF Confederation Cup sasa atalipwa USD
US dollar.
dola 2000 sawa na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 720. Yani bilioni 4 na 720 za Kitanzania. Awali bingwa wa CAF alikuwa anapata shilingi bilioni 3. Umeboresha pia kwenye CAF Champions League. Sasa bingwa atapata USD dola bilioni USD dola 300, 3,500, 35,000 iko hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga wakifanikiwa kutoa ubingwa wa CAF Confederation Cup watapata Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 720. Mpaka sasa klabu ya Yanga imejihakikishia kuweka bilioni kuweka kibindoni mkwanja huo.
Sitaki nizungumzie masuala mazima ya mshindi kwamba atapata kiasi gani, lakini najaribu kujikita kwenye Hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye dhamira yake katika masuala ya michezo ameweza kuionyesha waziwazi, kwa sababu amekuwa ni rais ambaye anajitokeza hadharani kuweza kuzungumzia masuala mazima ya michezo, hasa pale ambapo timu zinapofikia mafanikio makubwa. Amekuwa siti kuweza kutoa motisha. Alianza na milioni 5 kwa kila goli Simba na Yanga, lakini baada ya hapo hatua ya nusu fainali akaongeza kitita, akasema kwamba kwa kila goli itakuwa analinunua kwa shilingi milioni 10 kwa kila goli. So far Yanga walifanikiwa kwenye eneo hilo, ambapo Yanga tunashuhudia wanaingia hatua ya nusu fainali na kuweza kuvuna takriban milioni 40 katika hatua ya nusu fainali. Sasa Yanga unaingia hatua ya fainali, fainali ambayo Yanga anaenda kucheza, anacheza na klabu ya pale Algeria USM Alger, timu ambayo nakumbuka ilikuwa 2018 waliweza kukutana mchezo wa kwanza ambapo Yanga aliweza kufunga goli 4-0, lakini mchezo wa pili Yanga akaweza kufunga 2-1. Leo hii wanakutana katika hatua ya fainali. Hatua ya fainali, kikosi cha 2018 na kikosi cha 2023 hakuna hata mmoja ambaye yupo kwa sasa hivi. Yaani kile kikosi ambacho kilichofungwa 4-0 kule Algeria na kile kikosi ambacho kilichofunga 2-1 hapa kwa Mkapa. Leo hii tunapozungumza hapa hakuna hata mmoja ambaye yupo ameweza kubakia kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa asilimia kubwa kuja ukiangalia matamanio ya mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wapenzi wa klabu ya Yanga, wadau wa michezo katika halmashauri zote za Tanzania wanatamani sana kuiona Yanga inaweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Na ndio maana tumeshuhudia kwa siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuahidi kwamba kwa kila goli itakuwa ni milioni 20, sio tena milioni 10 zile za nusu fainali. Tunaenda kwenye fainali, kwa kila goli ataweza kununua kwa shilingi milioni 20. Ukija ukirudi kwa malengo ya Yanga, malengo ya Yanga sio milioni 20 za kila goli. Yaani malengo ya Yanga ni zaidi ya milioni 20 ambazo anazotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ingawa yeye mama matamanio yake ni kuiona klabu ya Yanga inaleta ubingwa wa kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika, na ndio maana anajaribu kutoa motisha kwamba kwa kila goli Yanga ambayo atakaweza kufunga kwenye hatua ya fainali ataweza kulinunua kiasi cha milioni 20 kwa kila goli. Lakini pia hajasita kuweza kutoa ndege ya serikali kwa ajili ya kuweza kuwapeleka kikosi cha Yanga, mashabiki wa Yanga, lakini pia na viongozi baadhi wa serikali, lakini pia kupitia shirikisho la kabumbu Tanzania TFF wataweza kuongozana na klabu ya Yanga. Lengo ni lipi? Ni kwenda kuipa support Yanga pale ambapo itakapokuwa inacheza katika uwanja wa away, kwa sababu wataanzia uwanja wa nyumbani, lakini baada ya hapo wataenda ugenini. Sasa Yanga anabebaje ubingwa? Cha kwanza, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewiwa kuweza kutoa motisha milioni 20 kwa kila goli, lakini baada ya hapo akaongeza bonus nyingine, kwa sababu gharama ambazo ndege itakaweza kutumia kuelekea huko Algeria ni zaidi ya milioni 20 ambazo anazitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana yeye ameweza kuguswa na kuweza kutoa hiyo ndege kwa ajili ya kuweza kuipeleka kikosi cha Yanga katika mchezo wa fainali. Na ukija ukirudi kwa upande wa Yanga, lakini pia pamoja na kwa upande wa uongozi wa TFF, kama ambavyo ameweza kuzungumza Rais wa TFF Wallace Karia, amesema kwamba wataweza kusimamia maagizo yote ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba pale ambapo itakapoweza kukaribia, kwa sababu wanacheza tarehe 28 Juni 3, manake mchezo wa marudiano hasa, manake tarehe 28 watakuwa na siku kama vile 6, siku ya 7 ni siku ya game. Sasa maana yake baada ya tarehe 28 kuna uwezekano tarehe 29 tukaweza kuona klabu ya Yanga anaweza kusafiri. Sasa ni option ya Yanga. Je, hiyo ndege ambayo waliopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima ambavyo ameweza kuheshimisha nchi ya Tanzania, lakini pia kwa jinsi ambavyo Tanzania imeweza kuitangaza katika masuala mazima ya kimichezo, ataamua yeye mwenyewe kwamba hiyo ndege aliyopewa aweze kuichukua yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweza kusafiri kikosi cha Yanga na benchi la ufundi ya klabu ya Yanga, ama ataweza kuchagua yeye mwenyewe kwamba hiyo ndege ambayo tuliyopewa capacity yake ni watu wangapi, yani uwezo wa ndege ni kubeba watu wangapi, ni watu 100, 120, 200, 80. Sasa ni yeye mwenyewe sasa ataamua kwamba hii ndege ambayo tuliyopewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aidha wao kama kilabu wakodi ndege nyingine, halafu ndege nyingine kuna uwezekano kuweza kutumika kwa mashabiki, ama kuna uwezekano ikaondoka na baadhi ya viongozi wa serikali, baadhi ya viongozi wa TFF, kiafu kikosi cha Yanga chenyewe kiweza kutangulia moja kwa moja. Ni option ya kwa wenyewe viongozi wa klabu ya Yanga, lakini kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ameweza kutoa ndege kwa ajili ya Yanga. Sasa Yanga ni wao wenyewe, ndege kuondoka nayo ama ndege iweze kubakia kwa ajili ya kuweza kuchukua viongozi wa serikali, viongozi wa TFF na baadhi ya mashabiki kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono klabu ya Yanga katika mchezo wake marudiano wa fainali dhidi ya USM Alger. Lakini mpaka hapo tumpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuonyesha kwamba yeye yuko nyuma na timu ambazo zinazofanya vizuri, na matamanio yake ni kuziona timu zetu za Tanzania zinafanya mazuri katika michuano ambayo wanayoshiriki.
Sawa, asante sana Patrick kutoka maeneo ya Mikocheni kwa ujumbe wako. Sema kwamba tamani sana ya Simba watengeneze timu yenye usajili. Asante sana Patrick. Lakini pia anaitwa Naomi toka chuo cha Uganga, Simba wasajili kabisa. Sajili kabisa.